Yaeleza wazi tufanye kazi zetu kwa siku 6, na katika siku hizo sita tufanye shughuli zetu zote, lakini tusije sahau kwamba ipo siku tukufu takatifu, siku ya saba ambayo ni Sabato ya Bwana pia kwa watu wote. Maandiko matakatifu yaeleza wazi tufanye kazi zetu kwa siku 6, na katika siku hizo sita tufanye shughuli zetu zote, lakini tusije sahau kwamba ipo siku tukufu takatifu, siku ya saba ambayo ni Sabato ya Bwana pia kwa watu wote. Tumepewa Sabato ya Bwana, tuitunze, tuiheshimu. Siku hiyo ni siku pekee, ni siku ya kustarehe na kujifunza ukuu wa Bwana. Hakika siku hiyo ni Sabato yake Bwana Mungu kwa watu wote. Tumepewa Sabato ya Bwana, tuitunze, tuiheshimu. Siku hiyo ni siku pekee, ni siku ya kustarehe na kujifunza ukuu wa Bwana. Hakika siku hiyo ni Sabato yake Bwana Mungu kwa watu wote. Sabato ni kwa ajili ya mwanadamu, wala si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Tumepewa siku hiyo tukufu, tuitunze pia tuiheshimu, tusije sema siku yoyote twaweza abudu siku sahihi ambayo tumepewa tumwabudu Mungu ni Sabato yake Bwana. Sabato ni kwa ajili ya mwanadamu, wala si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Tumepewa siku hiyo tukufu, tuitunze pia tuiheshimu, tusije sema siku yoyote twaweza abudu siku sahihi ambayo tumepewa tumwabudu Mungu ni Sabato yake Bwana. Tumepewa Sabato ya Bwana, tuitunze, tuiheshimu. Siku hiyo ni siku pekee, ni siku ya kustarehe na kujifunza ukuu wa Bwana. Hakika siku hiyo ni Sabato yake Bwana Mungu kwa watu wote. Tumepewa Sabato ya Bwana, tuitunze, tuiheshimu. Siku hiyo ni siku pekee, ni siku ya kustarehe na kujifunza ukuu wa Bwana. Hakika siku hiyo ni Sabato yake Bwana Mungu kwa watu wote. Tumepewa Sabato ya Bwana, tuitunze, tuiheshimu. Siku hiyo ni siku pekee, ni siku ya kustarehe na kujifunza ukuu wa Bwana. Hakika siku hiyo ni Sabato yake Bwana Mungu kwa watu wote.